Mbele yenu niko na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke, mama yetu Dorothy Kilave, naye ameshiriki kwenye tukio hili la ufunguzi wa chuo cha uongozi hapa mkoani Pwani Kibaha. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Asante sana. Kwa kweli nami nimekuja kujumuika na wananchi wenzangu hasa wana CCM kuja kuangalia uzinduzi mkubwa wa chuo hiki cha uongozi ambacho ninaamini kwa sasa wengi watakuja kujifunza uongozi hapa, ambao ni uongozi wa kutukuka, ambao sisi wa Tanzania tunatamani tuwe na viongozi wengi ambao watafanya kazi nzuri wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia katika uongozi mwingine popote pale anapokuwa ameajiriwa. Ninaamini akitoka hapa atakuwa ni mtu mzuri na mwaminifu na atafanya kazi vizuri.
Mheshimiwa mbunge, wewe nawe ulihudumu kwenye nafasi za uongozi kwenye chama. Nini maoni yako kuhusu ushirikiano huu wa vyama mbalimbali kwenye nchi zetu za Afrika kwa ajili ya tukio hili la ufunguzi wa chuo?
Mimi naona ya kwamba sisi tulivyoungana na vyama vingine kwa uzinduzi huu, ninaamini wao watajifunza siasa za kwetu na sisi tutajifunza siasa za kwao. Kwa hiyo tukizichanganya pamoja, ninaamini uongozi utakuwa mzuri sana.
Na neno lako la mwisho kwa Mama Samia Suluhu, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa na mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli mimi napenda nimpongeze sana mama huyu. Hakika mimi kama mama ninajivunia kuwa mama kwa ajili ya mama huyu, jinsi anavyofanya kazi nzuri sana. Tena anafanya kazi kwa uhakika kabisa, kwa kujiamini. Na mimi nawaasa sana wanawake wenzangu, kwa kweli kupitia Mama Samia tusimwangushe. Tufanye kazi kama sisi wabunge wanawake, tufanye kazi pamoja na yeye ili tuone nchi yetu inakwenda mbele.
Unawashauri nini wa Tanzania kuhusu kujiunga na chuo hiki ama wana CCM?
Kwa kweli nawashauri sana wasiache kujiunga na wachukue nafasi hizi mwanzo mwanzo tu waweze kusoma ili tuone kwamba kila Mtanzania apite kwenye chuo hiki.
Asante mpenzi mtazamaji wa Tanza TV, nilikuwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke mama yetu Dorothy Kilave. Ulikuwa nami nikiripoti katika maeneo haya ya Pwani mkoani Pwani Kibaha, Rahimu Mtangi, Tanza TV. Asante.